Mtogolo Nyeko, mkazi wa Nyasura B. Siku ya Ijumaa nilikuwa nimeenda kazini. Baada ya kufika kazini, kulikuwa kuna kikao na meneja pale na viongozi wangu hawa, kulikuwa kuna mazungumzo pale. Mimi nikaitwa sababu kuna wizi pale unafanyika. Sasa wakaniita kwamba mimi nasemekana mimi niko langoni pale mwa kiingilio pale. Kwa hiyo wakawa wananiita mimi niende niwasaidie kutaja wale wezi kwa sababu mimi niko pale langoni. Baada ya kufika pale nikaelezea kwamba wizi wa huku unaofanyika ni walinzi wa hapa hapa, na pia meneja wa hapa hapa ndo anafanya nini, anahusika na huo wizi, sababu alishawahi kuiba madumu ya rangi sita na wavu. Pia na walinzi hao hao walishawahi kuiba pale soda, wametoboa kwenye dirisha wanachukua soda, pia na vipaza waliiba. Baada ya mimi ya kusema hayo, nikamwambia yule bosi wa pale, ila nahofia maisha yangu. Baadaye kile kikao, yule bosi wa pale akaonya akasema haya mambo yafanye nini, yaishe tu. Kila mtu akasambaa. Baada ilivyofika saa 5 mimi nikafuatwa kwenye lindo langu na hao walinzi, wakaniambia bana, wewe unataja siri za huku, kwa hiyo.